Leo nimefundishwa msamiati mpya. Eh bwana, leo nilikuwa kule Mariakani. Eh? Sasa nikafundishwa msamiati mpya. Niliambiwa ati nyege ni kunyegezana. Salala. Pia nikaambiwa tena ati imani ni kutiana. Sasa niwaulize nyinyi, hii ni msamiati ama ni matusi hii? Ni msamiati ya pwani huku. So tuungane, tuungane, tushirikiane. So mimi nawapenda sana.
Naam, kuja kwake Rais William Samoei Ruto kwenye mkoa wa Pwani, tuseme Coast Region, tumeweza kuwaona wanachama wa UDA wameanza kutoa lawama zao, wakiweza kulalamikia kutelekezwa ama kuwekwa sidelined kwa kupatana na rais ama kwenye mipango ya Rais William Ruto yenye alikuwa anafanya hapa Mombasa, wamekuwa sidelined, yani wanalalamikia kuwa hawajaweza kupata nafasi ili kuweza kuketi na rais kumwelezea mbili ama kumwelezea kile ambacho walikuwa wanahisi wangehitaji kumwelezea pale.
Ishu ya UDA tunaona Mombasa kama ya kanyagwa, kama ya fifia, UDA ipotezwe. Mimi kama kiongozi wa UDA Mombasa County tukishirikiana na Samiri hatutakubali hilo swala. Mimi kitu nitamwambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wewe kama CS wa Kenya nzima na wewe ulichaguliwa kwa sababu ya serikali ya broad base na umewekwa hapa Mombasa County utusaidie kama wananchi wa Mombasa. Ikiwa Mheshimiwa Ruto atakuja hapa Mombasa, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wacha ubaguzi. Sisi pia tuko ndani ya UDA na tuko na kura. Tumempatia Ruto kura 44% kwa sababu tuko na nguvu zetu na tuko na uchungu. Na ikiwa mtatutenga, hakuna mahali ni Mombasa County ati kwa kuna kura itapelekwa na mwanasiasa. Mwanasiasa wanaungana wao kwa matakwa yao, hawaungani kwa matakwa ya mwananchi. Na wananchi wamekasirika, mtazunguka na Mheshimiwa Ruto kila mahali. Watu wana mapenzi na Mheshimiwa Ruto watakuja, lakini wembe ni ule ule. Usidanganywe na mtu ukaambiwa ati utapewa kura kwa sababu wewe uko ndani ya serikali ya broad base. Tutaangalia matendo yako, kazi yako, wajali vipi mwananchi na unamtetea mwananchi vipi, ndio tutakupatia kura.
Najua tuko katika era ya broad based, lakini najua kwa ODM ni bread based, na sisi hapa wanatuseclude kabisa. Sisi tunataka tu kukumbushana, sisi tukikusupport pia tulikuwa na mahitaji yetu. Kuna mambo mengi sana wanafanya ambayo yana manufaa kwa jamii, lakini ni sisi tukukumbushe, kwa sababu sisi ndio tulikumbatia manifesto ya UDA. Hawa watu wengine mpaka sisi ndio tuwafundishe. So mimi naomba, tunataka audience na wewe Mr. President. Huu ni mwaka wa pili na nusu tangu uingie katika urais, na hatujawahi kukaa na wewe tuka exchange notes, tukakwambia pia sisi tuna feelings hizi na hizi na hizi.
Tumeona umeshikana mkono na Raila Amolo Odinga. Tumefurahia muungano huo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa pati ya chama cha UDA, na ule muungano uliouleta wewe sisi hatutaupinga, tutaufurahia. Tunasema tuko tayari kufanya kazi na wenzetu, lakini tunasema huu muungano uwe ni muungano wa service delivery kwa mwananchi, sio muungano wa watu kushirikiana kuchagua wizara au kuchagua ma PS au nafasi za kazi za wao kama viongozi walioungana na wewe. Kwa hivyo ikiwa wameungana na serikali yako, waweze kutusaidia kufanya service delivery ya serikali yako ili tuache kunyoshewa kidole na wapinzani wetu.
Bwana Rais, umetoa kweli pesa na ukachagua viongozi wasimamie, lakini nakwambia kweli viongozi hawa hawatafanya kazi yako, na ukilala pesa zitakwenda. Husisha wananchi mashinani. Huwezi kuimaliza rais na hao unaozunguka nao. Hao wote ni wanyakuzi wa ardhi, watu wamenyang'anya ardhi hapa Mombasa, tunawajua mmoja mmoja katika hao wabunge walioko hapa. Kwa hivyo hatuna imani na hao wabunge uliosema wao wasimamie. Tunataka, hatusemi wafukuzwe, lakini ipanuliwe, tuongezee viongozi wengine. Tuna wazee wa mitaa, tuna machifu, tuna assistant chifu.
Mimi nataka kuwa very brief and direct to Abdulswamad, Governor Mombasa, Ali Hassan Joho na Ruto mwenyewe president wetu. Ijapokuwa tunakubali uhusiano wa UDA na ODM, president akija hapa lazima watu wa ODM, wa UDA wahusishwe. Hii kasumba ya ODM kuonyesha kwamba wao ndio wanasimamia Progress za president bila kuhusisha, na tulikuwa na structures hapa. Tuna chairman Samir, ni lazima Ali Hassan Joho, Abdul Samad, president akija hapa ahusishe chairman wetu. We had tulikuwa na structures yetu, ili naye pia ajulisha watu wa UDA tushiriki katika ile mikutano ya program.
Hii ni ile kauli tukimwona pale presidential ule mwanadada mmoja pale ambaye anakuwa ni supporter mkubwa sana pale wa UDA akiweza kuungana na wale wanachama wengine wote wale ambao walikuwa waliwahi wania UMCA, wamewahi wania ubunge, pia wao ni madai hard wa UDA wakiweza kulalamikia kuhusu hili swala tu la rais ama kuhusu hii ziara ambayo rais alikuwa nayo hapa Pwani. Tumeweza kuona Sarai hakuweza kuhusishwa pale, hatukuwahi muona Sarai, na kama vile tunavyojua kuwa Sarai ndiye atakuwa anawania ugavana hapa Mombasa pale kwenye tikiti ya chama cha UDA, but hatujawahi kumuona akiwa kwa ukaribu sana kwa ile ziara ya rais akizindua tuseme zile projects zenye alikuja kuzizindua hapa kwenye mkoa wa Pwani, na tukasikia fununu kuwa Sarai atakuwa anampisha ama tuseme atakuwa ana step aside kuweza kumwachia tu gavana Abdulswamad kuweza kuendelea kwenye ugavana pale 2022 2027, sorry, bila kuweza kusumbuliwa pale kwa sababu ya hii historia broad based government. Je, unahisi nini kuhusu hili swala? Je, hii fununu ambayo tunaisikia kutoka kwa gavana ama kutoka kwa Sarai kutosimama ugavana kwa kumpisha tu kwa kuto mpinga gavana Abdulswamad, je, unahisi kwa kuwa hilo swala ni la ukweli ama ni porojo tu? Hii ni yale maneno ambayo tuseme wanachama wa UDA wale madai hadi wa UDA waliweza kuamua kuongelea jinsi walivyohisi kwenye safari ya Rais William Samoei Ruto hapa maeneo ya Pwani.